Baada ya habari za kifo cha Mtanzania aliyekuwa akiishi huko nchini Marekani anayetambulika kwa jina la Johnson Mdoe kuendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha video ya kifo chake. Sasa polisi nchini Marekani wametumia mbinu mbili za kufanikisha kumnasa mhalifu aliyevamia dukani na kumuua kwa risasi raia huyo kutoka hapa nchini Tanzania. Raia huyo aliuawa katika jimbo la Dallas huko nchini Marekani. Kwa mujibu wa idara ya upelelezi ya mji huo, mauaji hayo yalifanyika majira ya usiku Julai 9 mwaka huu, baada ya mhalifu huyo akiwa amevalia kitambaa cheupe kilichoficha sehemu ya uso wake kuingia ndani ya jengo alilokuwa akifanyia kazi Mdoe kwa lengo la kupora fedha. Katika video hiyo inaonekana namna ambavyo mhalifu huyo aliingia ndani ya jengo hilo la biashara na kisha akamnyoshea silaha Mdoe aliyekuwa eneo la kutolea huduma. Mdoe alielekea pembeni na kisha kufungua sahani ya pesa, ndipo mhalifu huyo akachukua pesa hizo kabla ya kuchukua fedha katika sahani ya pili na kisha kumpiga risasi Mdoe. Sasa baada ya kutokea shambulio hilo, jeshi la polisi kupitia idara ya upelelezi katika jimbo hilo uliomba ushirikiano wa raia huku likitangaza zawadi ya dola 15,000 kwa atakayesaidia kunaswa kwa taarifa za wahusika wa tukio hilo. Na mpaka hivi sasa jeshi hilo bado linaendelea na upelelezi ili kuwanasa wote waliohusika na mauaji ya Mdoe, na jeshi limetoa nambari ambazo ni maalum kwa raia kupiga kwa ajili ya ushirikiano ambazo ni 214-283-4884. Lakini pia taarifa zinazonukuliwa katika tovuti mbalimbali zinaeleza kwamba Mdoe alikuwa akifanya kazi usiku kama karani kwa ajili ya kusaidia familia yake huku nchini Tanzania. Na jumuiya ya Watanzania waishio nchini Marekani kupitia mitandao ya kijamii wameandika kuwa wamesikitishwa na tukio hilo na kutoa pole kwa familia na ndugu kwa kumpoteza ndugu yao Mdoe. Lakini mpaka hivi sasa wanahitaji msaada kutoka kwenye jamii ili kupata taarifa zozote katika jambo hili ili kuwezesha kupatikana kwa ushahidi husika wa tukio zima la mauaji ya Mdoe. Kwa taarifa mbalimbali ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Facebook na Instagram unatupata kama Global Publishers, kwenye upande wa Twitter unatupata kama Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.